Imepotea, lakini kama haitoshi, wapo wenye hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya mastighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu. Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club.